Msasa Online, come on.
Yo, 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 what up, man?
Inatokea oh. Mambo vipi bro?
Congrats, fam.
Thanks bro.
Fresh, fresh, fresh.
Poa sana, hamna noma. Aha.
The youngest in charge, baby. And he got a new album coming out.
Wauza. Unajua sio kila, unajua hii haya ni vitu ambavyo watu wanaandaa na kwa mitazamo na wanaandaa pia ni binadamu na mimi ni binadamu pia. Kwa hiyo ni vitu vya kibinadamu vinatokea hapo kati. Inaweza nikaa mimi nimeleta ubinadamu au waandaji wa tuzo. Kwa hiyo yote ni sawa. Nashukuru kwa ambazo nimepata pia, yes.
Vipi kwa ujasiri hadi ukaamini kwamba mimi lazima nitaondoka na tuzo tano kama hizo? Kabla sijatangaza tuzo, ulitangazia kwenye Insta story yako kwamba utaondoka na tuzo tano.
Kama umekuwa makini na hilo utaona kuna baadhi ya watu wamesusa tuzo, wengine watake na nini. Kwa hiyo ilifaa kupatikana watu kama sisi kujaribu kutia chachu pia kwenye tuzo, kwa sababu tumezikubali na tunazitaka ili kuipa nguvu serikali au watu ambao wameandaa huu mchakato. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kwa ajili hiyo na nilikuwa najua ninachokifanya pia. Yes.
Okay, nataka nijue kitu kimoja, kupitia story yako pia ulishare kuwapa ushauri wasanii ambao pengine wanatamani kuja kwenye game na kufanya vizuri, ukasema waachie ngoma kali, kwa mfano ukasema ngoma kama Sukari, Mia Moro, ngoma bora kuliko hizo.
Yeah. Yeah. Yeah, huh.
Ulifikiria nini hasa pengine kutoa message kama hiyo kwa wasanii wadogo?
Mimi ni moja kati ya watu ambao wanasumbuliwa na sio kusumbuliwa, wanatafutwa na wasanii wachanga ambao wapo, kwa sababu wanaamini kwamba mimi ndo mtu ambaye wakiangalia wananiona kwa mbele. Unanielewa vizuri. So napata message nyingi, natumia audio nyingi za wasanii nasikiliza ambao nataka labda kuwa support kwa ushauri na nini. Kwa wamekuwa wengi, siwezi kumwandikia mmoja mmoja. Kwa sababu nasikia wanachokifanya, imebidi niwaambie kwa pamoja. Kwa sababu wengine wanacheki Instagram, wengine DM, wengine WhatsApp, wengine wapi, wengine wapi, wengine wapi. So nimetoa tu ushauri kwa jinsi ambavyo mimi naamini kwa experience yangu ndogo. Ukitaka kufanikiwa kwenye hii industry, unapotoa product yako hakikisha kwamba ukipeleka sokoni inakuwa na yenyewe ni bora pia. Kwa sababu ukitoa product ya kawaida kuja kukutana na mimi nimetoa Mia Moyo, ngoma ambayo kali, watu wanaipenda. Wewe msanii mpya ukitoa ngoma ya kawaida huwezi kupata nafasi. Kwa hiyo lazima wewe utoe kitu ambacho kitaweka alama ili au kushawishi watu wakusikilize zaidi. Kwa sababu ngoma inayopendwa au ngoma inayohiti zaidi ni ngoma ambayo inapendwa zaidi na inasikilizwa zaidi. So lazima utengeneze kitu cha kuvutia watu wasikilize zaidi ngoma yako kuliko ngoma za watu wengine. Unaweza ukapata hiyo nafasi. Yeah.
Kauli ya Marioo ilikuwa ni mshindi wa tuzo nyingi pale mwisho alimalizia hivyo, lakini tumeona hapa leo Alikiba ameondoka na tuzo nyingi zaidi.
Yeah. Yeah.
Neno lako ni lipi hasa?
Tuzo watu wamechukua tuzo nyingi, lakini ninachoweza kuambia ni kitu kimoja tu. Tuzo ambazo mimi nimechukua zinaweza zikawa ni nzito zaidi, kwa sababu mimi nimechukua tuzo ya msanii bora kwa mwaka husika na wimbo bora wa mwaka husika. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo mimi nimefanya vizuri kwenye huu mwaka. So mimi nimefurahi na nimpongeze kila mmoja ambaye ameshiriki, na niwashukuru mashabiki zangu walionipigia kura. Nipongeze pia tena serikali ya awamu ya sita, waendelee, kama kuna mapungufu warekebishe, basi mwakani nitachukua nafikiri tuzo nyingine kwa sababu tuko vizuri.
Hongera mzee.
Yes, asante.